Cha kufanya shemeji ifungue yote. Alafu mimi na wale marafiki zangu tutaenda tu kula keki. Ifungue tu yote.
Amazing session.
Yeah. This is for you, my talent. Yeah. Since
Oh, hizi sio muhimu. Haijaharibika, imefika salama. Ehe, awadi yetu jamani ndio hii hapa. Ehe, nakabidhiwa na shemeji yangu ambaye ameshinda challenge yake ya milioni 1. Una nini watu shemeji wa kuniambia?
Hongera. Napenda kukupa hongera. Mungu akufanikishe, akupe ubunifu kila siku kwenye maisha. Yeah.
Nashukuru sana na mimi nimepokea jamani. Ehe, hiyo ndio awadi yetu kutokea YouTube. Imetoka Marekani hiyo jamani, Marekani. Marekani, United States of America.
yeah.
Hapa nimefuata keki. Safari kuelekea kwa ndugu zangu wengine ambao niliwaambia wanahusika moja kwa moja kwenye ufunguzi au utazamaji wa tuzo hii inaanza. Mambo mzima? Hii hapa pesa. Bwana, hapa nimekuja kuchukua keki. Na keki yetu ni hii hapa. Cameraman naomba isogelee. Imeandikwa 100K subscribers. This is Ivan Oneseven. Naenda wapi? Kufanya nini? Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Asante.
Oh baby, nimekubali, sina ujanja. Yeah. My baby, ah. Ooh.
Tunapeleka zawadi zetu hizi za Ivan was
Sawa. Sawa, hamna shida.
Baby, hivi kwani uoni navyopambana we urudi nyumbani, mimi na wewe tuwe kama
Hapa hivi tunaweka au? Sio tuweke hapa. Wao watakuwa wanatokea huku wanakula.
sina ujanja. Yeah. My baby.
Aha. Mimi nimekuja hapa siko peke yangu, si ndio? Niko hapa na rafiki yangu. Lete kwanza kaka, nikusaidie kushika. Niko na rafiki yangu hapa. Tumekuja kuwaona haraka haraka, then tuendelee na mambo mengine. Kikubwa tumekuja tu kukata hii keki. Ni keki ambayo mimi mwenyewe kuna kitu nafurahia katika maisha yangu. Kwa hiyo nikaona nije kukula na nyinyi pamoja. Umeelewa jamani? Kwa hiyo kwanza kabisa naombeni muje kunisaidia kukata hii keki ili tuweze kuila. Nani anajua kukata keki? Usiai, acha sahani usishike. Nani anajua kukata keki? Sefu ndio ipo wapi? Sefu iko wapi? Sefu. Wewe ndio. Nani anajua kusoma Kiingereza? Haya. Haya, ngoja. Ngojeni jamani, ngojeni. Haya, ngojeni. Mimi hapa kuna neno limeandikwa la Kiingereza, si ndio? Limeandikwaje?
Subscribe.
Nini?
Subscribe.
Wewe?
Subscribe. Subscribers.
Wewe ndio umepata sasa. Ni subscribers. Subscribers. Haya, hapa kuna neno limeandikwa, atakayeweza kupatia mimi na zawadi ya shilingi 10,000 kwake. Ngojeni, msiwe. Tulieni kwa nyuma kidogo. Kuna neno hapa atakayeweza wote lina zawadi 10,000. Hii neno limeandikwa, nitakutajia lilivyoandikwa, wote tutajua maana yake ya kawaida ili wote tuelewe. Limeandikwa 100K. Maana yake nini? Wewe?
Like 100.
Ehe, wewe?
100.
Huyo amesema 100K. Wewe umesema?
Like 100. Like 100.
Wewe umesema?
100K.
Haya, huyu ndio amepata.
Ni 100 100. Huyu ndo anafanyaje?
Amepata.
Kwa anapata zawadi yake shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Ah, mbona mnamuonea wivu? Semeni jamani. Anapata zawadi yake shilingi ngapi?
10,000.
Ni 100 subscribers. 100 sub. Zawadi yake 10,000 hapa dada. Hongera. Unasoma darasa ngapi?
La pili.
Unaitwa?
Noreen.
Jamani tumpige makofi. Norini yupo vizuri. Haya. Bwana Sefu nimeambiwa hapa ndo bingwa wa kukata keki. Wewe Sefu. Haya. Haya Sefu, kisu kile mimi nadhani sio happy birthday. Lakini happy birthday yangu sherehe, mimi nimefikisha subscribers 100,000 na nimepata tuzo kutoka Marekani. Kutoka YouTube Marekani. Kwa hiyo nimekuja kufurahia pamoja na nyinyi, hata sio subscribers. Yaani hata sio birthday, ni issue ya subscribers na kupata tuzo. Kupata tuzo yote nyinyi hapa mtaishika, si ndio? Kila mtu ataishika, atakula na keki. Si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Haya, Sefu, sogea hapa mbele. Sefu bingwa wa kukata keki. Sefu, Sefu, Sefu. Haya, haya, haya. Ehe, Sefu, lakini tumpate na mdada mmoja. Mdada mmoja ajichague nini? Ah, wewe njoo, wewe dada njoo hapa. Anaitwa Shayo. Shayo. Haya, sawa. Ah, Sefu na Shayo. Haya. Ah, sawa eh. Ah, hii tuiachanishe. Ah, na hii pia atatusaidia kuweka. Haya. Sefu na Shayo ndo watakata nini? Sefu na Shayo ndo watakata nini? Haya, mimi naamini hapa kila mtu ana ndoto zake ambazo anatamani akiwa mkubwa anataka kuwa hivyo, si ndio? Wewe unasoma darasa ngapi Sefu?
La pili.
Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
Mwanajeshi.
Eh?
Mwanajeshi.
Ehe, wewe Shayo? Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
Accountant. Accountant.
Accountant.
Yes.
Muhasibu.
Yes.
Unapenda sasampa.
Yes.
Haya. Wewe umesema unaitwa nani?
James.
Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani James?
Nani? Download.
Landlord. Udili na mambo ya barabara. Au sio? Haya, ukinitajia waziri wa ujenzi anaitwa nani? Nakupa zawadi ya shilingi 10,000, sio wewe huyu. Waziri wa ujenzi anaitwa nani?
Na Samia. Samia.
Haya. Haya. Ah, basi ilikuwa ni swali kwa ajili yake. Waziri wa ujenzi anaitwa Mheshimiwa Ulega, si ndio? Haya. Tayari dada, lile box lingine lingetusaidia pia nayo kuweka. Ah, Sefu na Shayo tukatieni hapo keki. Haya, Shayo njoo msaidia. Ah, Sefu kata hapo afu kata vipande vidogo vidogo, si ndio? Haya. Haya jamani.
Imbeni basi.
Haya, kateni, wekeni huko, wekeni huko. Ngoja ngoja utakula, ngoja ngoja. Haya, kate. Haya, kate mmoja sasa hivi. Haya. Kata vipande vidogo vidogo. Wakati huo maswali hapa na pale yanaendelea tukiwa tunasubiri kula keki yetu, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Haya. Maswali hapa na pale yanafanyaje?
Yanaendelea.
Ehe, huku tunapeana zawadi ndogo ndogo, si ndio? Si ndio? Swali langu ni hivi. Swali langu ni hivi. Swali langu ni hivi. Nyote si mnasoma hapa jamani?
Ndio.
Si ndio? Haya. Kirefu cha neno TRA ni nini? Mimi ni content creator. Nalipa kodi. Ehe, nikifanya content napokuwa nalipwa malipo yangu na platform kama YouTube, nakuwa nalipa kodi, na ni muhimu kwa kila Mtanzania au kila mtu kulipa nini? Kodi, kwa sababu kodi ndio inaleta maendeleo. Nini kirefu cha neno TRA? Hiyo zawadi yake itakuwa buku 2.
Hiyo inamtosha.
Aha. Brother hapa kirefu cha neno TRA.
Tanzania Assurance Revenue.
Tanzania Assurance Kwanza ulivyoitaja tu hiyo haijawa TRA kwa sababu Tanzania Assurance Revenue manake ni TAR.
Revenue.
Ngoja usitaje, sijakuruhusu. Ngojea sasa, twende na huyu hapa. Kirefu cha neno TRA.
Ni TRA hiyo hiyo.
Haya, brother, nafasi yako, kirefu cha neno TRA.
Hapo Tanzania Revenue Authority.
Makofi kwake. Tanzania Revenue? Tanzania Revenue Sawa.
Authority.
Ende, sawa. Anapata elfu
2.
Anapata sasampa, si ndio?
Sapampa. Ipita kwanza kwa accountant hapo.
Anapata 2000.
Ndio.
Sina 2000 hapa, ila mcheki meneja wangu pale anakupa 2000. Yule ambaye ameshika kamera anaitwa meneja Selenge. Meneja? Nataka ngoja. Kwa haya mafanikio nilipofikia, meneja Selenge ana mchango mkubwa sana. Mchango mkubwa Nataka tumuimbie meneja Selenge.
Sana.
Yaani nataka nisikie Selenge, Selenge afu tule keki jamani. Naombeni tu hilo la mwisho. Selenge, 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 Selenge. Selenge kwa wapi? Selenge. Selenge yule pale. Haya. Lakini kingine nimesema niliambatana na mwanangu mwingine au rafiki yangu, neno la kijana, unajua? Anaitwa Dibala. Naomba jamani tumuite Dibala. Dibala, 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 Dibala. Haya.
My talent. Ah, yeah. Nikitazama macho yako dunia yote naiona yangu. Ndoto zangu ni kuoe uwe mama wa watoto wangu. Nilishalizwa nikateswa, ila kwako nimefika. Machozi yangu umeyafuta. I'm happy now, na enjoy now. Shasahau maumivu, ukiwa mbali mimi nahisi wivu. Baby slow down taratibu, my baby boo. Ooh, kama tuko peponi twa enjoy. Wangapi walishasema tutoboy, na penzi letu linazidi kuwa hai. Tunazidi kujidai, najua wanakesha kwa waganga, mimi nawe kuturoga, hata fanye nini watoweza, sisi twamwamini Muumba. Ukiniacha wewe, I don't wanna love again, I don't wanna love again, I don't wanna love again. Sitaki mwingine. I don't wanna love again, I don't wanna love again, I don't wanna love again.
Maisha. Haya, mimi jamani nimefurahi sana. Wewe bado?
Eh.
Hizi zote zako.
Haya.
Haya. Bwana mtazamaji, mimi nimeshamaliza kufurahi na ndugu zangu kwa Silver Award yetu kutokea YouTube. Nilikuwa sambamba na meneja Selenge, lakini mwanangu Dibala Prof.
Baby, nishachola tatu.